Na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Viongozi wa dunia na wanadiplomasia wamelaani uamuzi wa Rais Donald Trump kusitisha ufadhili wa Marekani kwa shirika la afya duniani WHO. Bwana Trump anasema shirika hilo limeshindwa kutekeleza majukumu yake katika kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona.
Today I'm instructing my administration to halt
Leo nimetoa mwongozo kwa serikali yangu kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani wakati tunachunguza jukumu la shirika hilo katika usimamizi mbaya na kuficha ukweli kuhusu kuenea kwa virusi vya corona.
coronavirus.
Kila mtu anafahamu kinachoendelea hapa. Kulikuwa na taarifa za kuaminika kuhusu kusambaa kutoka kwa binadamu hadi mwingine Disemba mwaka jana, na hiyo ingekuwa sababu tosha ya WHO kufanya uchunguzi tena mara moja.
Donald Trump huyo. Hayo yanajiri wakati rais huyo akikosolewa kuhusu hatua ambazo yeye mwenyewe amechukua kukabiliana na mlipuko wa corona. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema ni imani yake kuwa lazima WHO ifadhiliwe kwani ni muhimu katika juhudi za dunia kushinda vita dhidi ya COVID-19. Wakosoaji wanasema hatua ya Trump ni njama yake katika kujiondoa kutupiwa lawama. Marekani ndio mfadhili mkubwa wa shirika la afya duniani. Mwaka jana ilitoa dola zaidi ya milioni 400. Hiyo ni karibu asilimia 15 ya bajeti yake. Ni vigumu kusema ni kiwango gani cha ufadhili wa Marekani kinakwenda Afrika, lakini bara hilo ndio linapokea kiwango kikubwa cha rasilimali za WHO. Katika bajeti ya sasa ya mwaka 2020 na 2021, Afrika itapokea karibu dola bilioni 1. Naam, kupata maelezo zaidi kuhusu hatua hii ya Marekani tunaungana na mhariri wa kitengo cha biashara cha BBC Zawadi Mudibo akiwa Nairobi. Zawadi, inaonekana Afrika pengine ndio itaumia zaidi na hatua hii ya Trump kwa WHO.
Ni kweli Salim, kama ulivyotaja ni kwamba Afrika ni mojawapo ya maeneo ambayo yanapata usaidizi mkubwa kutoka WHO, na ulivyotaja ni kwamba Marekani hutoa hela nyingi sana, yamkini takriban asilimia 40 ya bajeti ya WHO hutoka Marekani. Katika mwaka 2020 na 2021 bajeti ya WHO ni kama dola bilioni 1 na bilioni 1 hivi, na kwa hivyo asilimia 40 ya ile inatoka Marekani. Kwa hivyo utaangazia kwamba si swala tu la corona, kumekuwepo na maswala ya magonjwa kama utapiamlo, magonjwa mengi sana ambayo yanaathirika. Kuna magonjwa kama vile polio hapa Afrika ambayo WHO imekuwa ikipambana kuweza kuiangamiza. Kwa hivyo hatua hii inamaanisha kwamba huenda ufadhili sasa ukosekane na juhudi hizi zote basi ziishie pakavu tu.
Tukitizama tamko la shirika la fedha duniani IMF jana lilitoa ubashiri wake kutokana na mdororo wa kiuchumi duniani. Leo imezungumzia kwamba Afrika uchumi wake utapungua kwa asilimia 4.3. Kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye anatutizama hivi sasa, itamgusa kiasi gani?
Unajua kwamba wakati uchumi wa taifa lolote unapodorora ni kumaanisha ya kwamba serikali ya taifa hilo inakosa uwezo wa kiuchumi au wa kifedha kuweza kutoa zile zinaitwa basic needs kwa raia wake. Nitakupatia mfano wa Nigeria. Katika mtazamo wake IMF ni kwamba huenda Nigeria sasa uchumi wake ukadidimia hadi negative 3, yani alama ya kutoa 3, kumaanisha kwamba mambo ni mabaya zaidi, na ni kwa sababu ya maambukizi ya corona na athari zake. Kuna swala pia la mafuta kwa sababu Nigeria uchumi wake huegemea sana uuzaji wa mafuta, na kwa sababu kumekuwepo na mafuta mengi sana katika masoko ya kimataifa, hivyo kupelekea bei yake kwenda chini kabisa, basi mataifa kama hayo huathirika. Kwa hivyo wananchi wanakosa masuala muhimu kama hela za kuweza kufadhili hospitali za serikali au hela za kuweza kufadhili miradi ya shule za bure na mambo kama yale.
Zawadi, tunaona mataifa mengi yaliyoendelea kukitokea mdororo wa kiuchumi wanajikokota, lakini wanaweza kujivuta na kutoka. Na hata janga lilivyoanza, kwa mfano hapa Uingereza, benki kuu ilishusha kile kiwango cha riba katika benki kuu. Afrika sisi tunatakiwa kufanya nini au tutafanya nini au tumekwisha chelewa?
Huenda hatujachelewa sana. Tumeona kwamba mataifa mengi yameweza kuweka miradi au mikakati ya kuweza kutafuta hela za kuweza kupatia raia wake. Afrika Kusini imetoa fund ile inajulikana kama Solidarity Fund ambayo inawaleta pamoja wafanyabiashara wa kibinafsi. Nchini Kenya kumekuwepo pia na COVID Fund, na vile vile pia bunge la Kenya sasa linajadili hela za dharura za kuweza kutolewa kwa ajili ya kuweza kupunguza magumu haya ya kiuchumi, yani stimulus package. Kwa hivyo mataifa mengi yanajaribu, lakini ukweli ni kwamba juhudi hizi ni finyu. Ukiangazia taifa la Kenya na kama raia zaidi ya milioni 47, je, hela gani ambazo utatoa zitaweza kutosheleza watu hawa wote?
Naam. Naam, Zawadi Mudibo, asante sana. Mhariri huyo